Yes sir. Naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu ambacho unatamani kukiona wewe mtazamaji wa Jaa Quality Online TV. Eh bwana, leo niko na msanii wangu mkubwa anaitwa Mack Zube. Eh bwana, Mack Zube. Vipi bro? Fresh na umetulia?
Kama kawaida mwanangu.
Fresh, umepotea sana bro.
Ah, si kweli. We haiwezekani. We.
Ndio.
Haya sio nihusu tu naonekana we. Alafu napoteaje? We si haiwezekani.
Vipi kazi?
Nashukuru Mungu, kazi iko sawa, kila kitu kiko kawaida, yani kipo katika mpangilio ambao mimi nimeupanga. Ni Mungu mwenye kuamua tu. Sasa iwe zamu yangu basi.
Tukirudi katika uzinduzi wa tamasha kubwa hili la CCM, unapenda kuliongelea kitu gani?
Hii ni sehemu ambayo inatukutanisha watu tofauti tofauti ambao mara nyingi tunakuwa tuko mbalimbali. Yaani tuwe wazi tu kwa sababu misiba, shughuli, sherehe ni kitu kimoja hapo ambacho kinafanya watu wengi wakutane. Lakini licha kukutana, bado tupo hapa kwa sababu ya kumsupport rais wetu Magufuli, sawa, ili tumpatie miaka 5 mengine ya kuendelea na hili zoezi.
Ndio. Wewe unaamini ukimpatia miaka 5 atafanya mambo makubwa zaidi ya haya?
Yes. Tumempa mitano tu, mambo anayofanya ni makubwa kuliko kawaida. Sasa huoni kama sehemu zilizobakia chache chache tu anatakiwa amalizie yeye, kwa sababu yeye ndo kaanza, yeye ndo mwenye uchungu na hivi vitu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima yeye ndo aje amalizie kwa kufuata katiba kabisa na sheria.
Unajivunia nini kwa Chama cha Mapinduzi?
Kazi na vitendo.
Kazi na vitendo.
Yes, yani sasa hivi imekuwa sio maneno tu. Sasa hivi ni kazi na vitendo.
Wewe kama msanii na kama kioo cha jamii unahamasisha nini?
Tuchague sehemu iliyokuwa sahihi. Tuache bla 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 bla, sio deal, sio issue. Sawa. Mtu amefanya kitu kinachoonekana kabisa na ni mbele za watu, watu wote wanaona, unajua, au sio? Wanaona rais. Hawezi kutoka hapa tena nisimame niseme Magufuli kajenga da. Yaani niseme wakati watu wanaona?
Ndio.
Hapa ni swala kwamba tumeshampa nafasi, nafasi kaitendea haki, kilichobakia tuhakikisha anamalizia ili mradi nchi yetu iwe kama Ulaya.
Ndio.
Hilo ndo tunalolitaka na sie. Sawa.
Unapenda kuambia nini watu ambao hawajahudhuria katika maeneo haya hapa ya uwanja wa Taifa?
Hawezi kuhudhuria watu wote. Yaani lazima kidogo watu waje, wengine wakae nyumbani waangalie kwenye TV, wengine kama hivyo wanaendelea kututazama, tunashukuru, ndio mpangilio, yani hawawezi watu wote kuja, lakini taifa kumenoga.
Ndio.
Sawa. Taifa kuna jambo. Jambo lenyewe ndio hili. Unasikiaga tu taifa, taifa kuna jambo. Sasa leo ndio jambo lenyewe, na jambo ndo kama hivi, jambo limenoga, jambo linanukia nukia vizuri, maana yake mambo mazuri. Tuna furaha sisi binafsi kuwepo katika eneo hili moja. Pili, pia nina furaha mimi binafsi kuwepo kama msanii ambaye nimechaguliwa vizuri kabisa na kuwepo kushiriki. Hiyo ni furaha yangu, pia ni shukrani pia kwa chama changu cha Mapinduzi.
Umejiandaaje kwa tamasha hili kubwa?
Kujiandaa sio maneno. Kinachoenda kutokea watu watakiona. Kile nilichojiandaa ndio watakachokiona pale.
Ndio.
Yeah, nilichojiandaa ndio watakachokifanya pale.
Tukirudi kwenye upande wako wa kazi, kazi zako nyingi zinaenda na watu wanazisupport, watu wanaziperform. Nataka nijue mpaka sasa hivi imekuletea manufaa gani?
Manufaa ya kwanza ni kuwa na imani na moyo. Unajua ukienda sehemu hata kama umechelewa afu unakutana na watu wanakujua. Peke yake hata kama una tatizo watu wanakuwa wepesi kukusaidia. Hiyo ndo hatua ya kwanza ambayo yenyewe inaitwa ni umaarufu. Sawa. Baada ya hapo pia imekuwa inanitengenezea kwa sababu mimi nafanya video nyingi za watu, napata chakula, napata riziki. Umeona? Kwa hiyo watoto wanaenda shule na japokuwa mishe mishe ziko nyingi, lakini hicho ni moja kati ya kitu ambacho kimesababisha niendelee kufurahia. Sawa.
Kwenye video nyingi za Singeli na wanapenda kukuweka sana wewe, na hisi wewe una kitu gani special mpaka wanakuweka sana wewe kwenye vipengele vingi vya video nyingi za Singeli?
Imetokea tu kwa sababu mimi mwenyewe napenda Singeli na support Singeli, lakini mimi nimefanya hadi video kubwa, nimefanya hadi video za WCB nimepiga, umeona? Zote ninafanya. Yaani tusiwaweke watu katika ubaguzi.
Ndio.
Mimi ninafanya kazi zote na ndio maana mambo kama haya yanatokeaga hadi underground wanaogopaga kunifuata. Si sawa. Waje, hii ni biashara, wanitafute mwanangu, mimi na video na nini tufanye. Ndio tunaelewana vitu vya kawaida tu. Sawa. Lakini kazi zote mimi nafanya, sichagui kama ni Bongo Flava ni nini. Mimi ni mzuri kidogo kwenye kuandika script ya video ikaeje na kazi ifanyikeje. Kidogo Mungu amenibariki kwenye hilo, na ndio maana muona kazi nyingi nimepiga piga na ndugu yangu na naendelea kuwepo naye kwa sababu nipo naye na watu wengine pia tunafanya.
Cha kumalizia, unapenda kuambia nini watazamaji wa Quality pamoja na mashabiki zako wa Mack Zube?
Kazi ipo nyingi kwa kuwa mimi mwenyewe sasa hivi nafanya kazi. Sawa, wakisearch tu YouTube kwenye mablog nini, wakiandika tu Mack Zube, kazi zangu zinakuja kwa wingi. Sawa, pia waweze kusubscribe YouTube channel yangu au sio, Mack Zube, itakuwa nzuri zaidi. Pia watazidi kujionea vitu vingi.
Tutarajie kuna movie za serious unaweza kuzicheza?
Sio naweza kuzicheza, nilishafanyaga sijawahi kupata tu nafasi.
Sababu mimi nimefanya kwa tamthilia kubwa inaitwa Uhuru. Sawa, mule nimefanya kama askari na sio sasa kuna askari katuni katuni au si askari wa Kihindi au sio wenyewe askari kawaida, ni binafsi, tuko serious. Nimepiga mule na shukuru, imeniongezea fan base kubwa kubwa kinoma. Sababu kiukweli kabisa mimi niko sehemu nzuri kidogo kwenye kutangaza matamthilia. Baada ya kuifanya ndio nimeuona mwitikio wake. Kumbe vitu vinawezekana, tuna vipo siku zote. Kwa hiyo nashukuru Mungu wale walionipa nafasi, Pilipili Entertainment na watu wengine ambao nimefanya nao mule ni wasanii wakubwa kabisa wa tamthilia wa filamu Tanzania. Kitu kizuri kimenipa faraja, kimenijenga. Kuna vitu unajua kila unavyozidi kuishi unazidi kujifunza vitu. Nimejifunza vitu vingi kupitia watu wakubwa ambao nimefanya nao kazi, licha ya watu ambao nimewazoea. Kwa sababu nimefanya sana kazi kwa mazoea. Nimefanya kazi na watu wa Singeli wengi, ndio nipo nao karibu. Nimefanya na watu kadhaa wa Bongo Flava nao kwa sababu pia tuko wote. Nimefanya kazi hadi na Yamoto. Sawa. Nimefanya kazi na mkubwa, wote tunawashukuru, lakini twende mbele turudi nyuma. Mtu wa kwanza ni Mkubwa Fela, ambaye yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuniaminisha, kuniweka mbele. Sitoacha kumshukuru milele. Hilo.
Basi nashukuru sana brother MACK ZUBE, tuendelea kuonana. Fresh. Eh bwana, hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bwana, nyuma kamera alikuwepo Abi Love. Shout sana kwa huyo mtu.